Umeponywa, umefunguliwa kupitia maji ya upako, keki ya upako, mafuta ya upako.
You are healed, you are delivered through anointing, anointing oil.
Simama, simama, simama.
Stand.
Simama. Kila uliyenyosha mkono.
Whoever is lifting up,
Unaweza kaona, unaweza kaona.
you might see.
Hallelujah.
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 Issue sio mafuta.
The issue is not ask its results.
Uliza matokeo yake. Hebu sema matokeo yake.
Ask its
Matokeo yake.
Sema tena.
result. Say again.
Matokeo yake.
Wangapi wanatamani waseme ukiwa umesimama?
How many of you
Arise.
And shine.
Shuhuda nilionao ni kwamba wiki hii inayoisha siku ya Jumanne nikiwa Dodoma.
Ndio.
Mimi ni mwenyeji wa Musoma, wilaya ya Rorya, mpakani kabisa mwa Kenya na Tanzania.
Rorya.
Rorya.
Aha.
Nikiwa Dodoma kwenye muda wa saa 10, kuna mtoto wa mdogo wangu alikuwa anaumwa, ni binti mkubwa tu.
Ndio.
Sasa akapoteza fahamu, wamempeleka hospitali, madaktari wamepima, hakuna tatizo, wanaona hakuna tatizo, wagonjwa hauonekani.
Ndio.
Saa 4 usiku nikapiga simu, jamani, kwangu pale nyumbani nina maji kutoka kwa Mwamposa, hebu kimbieni, chukue pikipiki mkachukue yale maji mkamwagia.
Ndio. Aha.
Wameenda wamepeleka yale maji.
Wakamwagia.
Kitendo cha kumwagia yale maji, alijawa na fahamu, fahamu zilirudi na akawa mzima. Kesho yake katoka uodini.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Arise.
And shine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Peter Masila, natoka Kibaha maili moja.
Aha.
Nilikuwa na mwanangu alienda kufanya interview ya kwenda form 1.
Ndio.
Nikampa mafuta ya upako, yale mafuta ya upako yakawa amefanya kazi, yakawa amefaulu.
Amen.
Kwa hiyo yuko form 1 sasa hivi.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na bawasiri, ndio, kwa miaka 4.
Bawasiri kwa muda gani? Ndio.
Lakini mwaka juzi nikatumia mafuta ya upako, nikapaka, bawasiri ikakoma hapo hapo, imekwisha.
Ukapaka. Aha. Imekwisha. Pigia Yesu makofi. Wengi wanateseka na bawasiri, kufanyiwa operation, kwa upako imekwisha.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni arise.
And shine. Tuambie mama.
Nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo, sukari, uvimbe, kiuchumi nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa.
Kiuchumi ulichanganyikiwa. Ndio.
Nilivamiwa sana na roho za chuma ulete.
Ndio mama.
Lakini sasa hivi hakuna paka wala.
Umetumia nini?
Nimetumia mafuta ya upako na maji.
Hakuna nini?
Hakuna chuma ulete, hakuna mapaka, vidonda vya tumbo nimepona, sukari nimepona.
Pigia Yesu makofi ya juu. Oh. Ubarikiwe mama. Tuambie, tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naumwa na hernia.
Hernia.
Hernia ilikuwa inanisumbua sana.
Sehemu gani?
Sehemu za tumbo.
Tuambie.
Nitumia mafuta ya upako na maji.
Ndio.
Mungu amenisaidia, nimepona kabisa.
Umepona hernia.
Nimepona kabisa.
Pigia Yesu makofi. Hiyo ilikuwa ni operation zifanyike, lakini Bwana ameponya.
Bwana Yesu. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe ndani ya mwaka mzima.
Ndio.
Nikatumia mafuta ya upako na maji ya upako, sasa hivi nimepona na nimepata kazi nje ya nchi, kwenye uzazi.
Uvimbe ulikuwa wapi? Uvimbe ulikuwa wapi?
Kwenye uzazi.
Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi nimepona na nimepata ofa ya kwenda Egypt kwa sababu ya kazi. Jumanne Egypt.
Umepata hapa kwenda wapi? Misri. Pigia Yesu.
Jumanne nitachukua visa yangu.
Tayari. Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na bawasiri na vidonda vya tumbo.
Na wewe bawasiri kwa muda gani?
Yes, kwa muda mrefu sana, yani zaidi ya miaka 10 na vidonda vya tumbo.
Na vidonda vya tumbo. Na vidonda vya tumbo. Ndio.
Lakini namshukuru Mungu kupitia mafuta, maji na keki nimepona kabisa.
Ndio. Hakuna bawasiri, hakuna vidonda.
Hakuna vidonda. Nilikuwa nateswa na ndoto chafu, jini mahaba, kuishiwa vyakula, vimeisha.
Imeisha. Nani amekuponya?
Ni Mungu, na kazini Mungu ananipa kibali sana, namuona kwa namna ya kipekee.
Haleluya. Pigia Yesu makofi. Mafuta ya upako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Maria Dominiki, natokea West Kilimanjaro.
Unatoka Kilimanjaro.
Ndio.
Tuambie mama.
Nilikuwa nasumbuliwa na moyo, nikaenda hospitalini nikaambiwa moyo unatanuka. Ulipokuja Arusha nikatumia maji na mafuta nimepona.
Umepona mama. Nani amekuponya?
Ndio. Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na uchumi.
Amen. Uchumi.
Baada ya kutumia maji na mafuta upako, muda wa kuuza saa 6 au saa 7 wanakuja paka.
Ndio. Una paka. Walikuwa wanakuja saa 6.
Wanakuja paka. Saa 6 saa 7 muda wa kuuza.
Aha.
Wanakuja paka wengi. Lakini baada ya kutumia maji na mafuta na kumwagia pale, paka mmoja alikufa. Tangia siku ile sijaona paka tena.
Paka mmoja alikufa. Pigia Yesu makofi.
Nauza kama
Yaani mafuta ya upako
Na nauza mpaka nachanganyikiwa mwenyewe.
unauza mpaka unachanganyikiwa. Mtauza mpaka mchanganyikiwe. Mtafanikiwa mpaka unachanganyikiwa mwenyewe. Paka mmoja katika paka wengi wanaokuja, paka mmoja akafanya nini? Yaani upako ulionyesha trailer kwamba ngoja mmoja afe chini, tuone wengine mkija.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaitwa James Ubelwa, niko nasumbuliwa na mizimu ya Bukoba.
Ndio mizimu ya Bukoba ikoje hiyo?
Ndio. Niko nikae makaburini.
Ulikuwa unakaa makaburini kwa sababu ya kusumbuliwa, ulikuchanganya akili.
Ndio.
Nini kimetokea sasa?
Baada ya kutumia mafuta na maji nimepona.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa kijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ulikuwa unasikia makaburini.
Ndio.
Umekuja na nani leo?
Na brother yangu Deriki.
Yuko wapi? Njoo.
Huyu hapa.
Wewe ni kakake? Nani alikuletea mafuta? Huyu huyu.
Brother.
Wewe ndio brother. Alikuwa anashinda makaburini.
Yeah, alikuwa anashinda makaburini na ndio, na baada ya kutoka kwenye kongamano la taifa pale, alirudi asubuhi alitapika kiwembe na nilishuhudia.
Amechanganyikiwa. Au ulishuhudia? Alifanya nini?
Alitapika kiwembe.
Alitapika wembe.
Ndio, alishuhudia, nilishuhudia kabisa.
Baada ya hapo pigia Yesu makofi, pokea baraka, nenda kakae.
Amepona asubuhi tena.
Nani mtenda miujiza?
Kwa majina naitwa Janifa. Mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa na kuziba masikio kwa miaka 7.
Mtoto
Ndio, tulimpeleka Muhimbili lakini hakupona.
miaka 7
Ndio, lakini baada ya kumweka mafuta ya upako siku moja tu yakafunguka.
ulimwagia mafuta upako.
Ndio, siku moja yakapona kabisa, mpaka leo mwaka wa pili yamepona kabisa.
Masikio yake yamepona. Kuna mambo hospitali inashindikana, upako unatenda kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Zura, nimetokea Kibaha maili moja.
Ndio.
Mimi na ushuhuda Mungu amenitendea.
Mungu amekutendea nini?
Nilikuwa siamini kupitia madhabahu hii.
Aha.
Nikakutana na kina Tomaso wengi sana ambao walionikatisha tamaa.
Ndio.
Nilipima mwaka jana mwezi wa 9 nikaambiwa nina HIV.
Una HIV mwaka jana.
Ndiyo, nilisubutu kumjibu daktari nikamwambia nitaenda kwa Mwamposa,
Ndio. Ulimwambia daktari?
ndiyo, nikamwambia nitatumia mafuta na maji na nitapona.
Ukamwambia nitaenda? Aha.
Akaniambia usisubutu, maana wapo watu ambao walishaenda huko na wao wakapatwa na matatizo.
Aha.
Nikamwambia hapana, nitaenda.
Aha.
Nilipotumia mafuta na operation Komboa Familia nimepona. Nimepima mara 3.
HIV haipo tena. Mara 3.
Haipo tena.
Jifunze kuyashinda maneno yanayopingana na mafanikio yako. Binti njoo hapa.
Bwana Yesu.
Ukamwambia daktari naenda kutumia mafuta upako. Ha?
Ndiyo.
Na ukaja na umetumia, ukimwi upo tena?
Ndiyo. Ndiyo. Nilimshirikisha mamangu mdogo akaniambia huo ukimwi ni sawa na malaria kwa Mwamposa.
Akasema hivyo.
Ni sawa na malaria.
Haleluya. Kutana na watu wanaokutia nguvu katika imani. Pokea baraka binti, nenda ukastawi in Jesus name.
Mimi nilitumia mafuta upako kumfanya mke wangu aache pombe.
Ulitumia nyumbani kwako?
Mafuta upako. Nikamiminia kwenye pombe.
Ulimiminia kwenye, alikuwa anakunywa.
Alikuwa anakunywa.
Ukatamani aache.
Alikuwa hataki kuacha.
Maana wewe umeacha.
Mimi nimeacha.
Yeye akawa hataki.
Nikamtuma naye akachukua kanichukulie mboga akaenda nikamiminia kwenye pombe.
Ukamimina pale.
Akaacha kunywa pombe mpaka leo.
Haleluya. Mkono wa Bwana wetu ni wa, mkono wa Bwana ni wa, mkono wa Yesu ni wa, mkono wa Mungu wetu ni wa, mkono wa Baba ni wa, waweza kwenda mbele,
Ni wa ajabu, ni wa ajabu, ni wa ajabu, ni wa ajabu. Kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, waweza kwenda juu, waweza kwenda chini.
waweza kwenda juu, kila upande,
Upande upande wa mataifa yote, upande upande wa mataifa yote.
kila upande. Amen. Amen. Tukae, tukae. Ukammiminia kwenye kapombe.
Alipokuja kunywa akatoka ilikuwa bia.
Ilikuwa bia, ilikuwa nini? Ukamimina kidogo.
Aliporudi akanywa kidogo akasema, pombe sasa hivi sitaki tena kuanzia leo.
Akasema sitaki tena kuanzia leo.
Akaacha hapo hapo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mkono wako juu, sema Yesu nisaidie. Sema tena. Umefurahi? Umefurahi brother?
Nimefurahi sana baba.
Ukamiminia kwenye kabia.
Ndio. Kwanza nilimtuma.
Ukamtuma.
Nikajua nikimimina pale atakataa, nikamtuma, alafu alipokuja nikamimina.
Haleluya! Nani mtenda miujiza? Pokea baraka, neno kafanikiwe. Amen. Nani mtenda miujiza? Njoo hapa nikuguse kwa ajili ya mke wako. Utaambia nimekugusa wewe kwa niaba yake. Pokea baraka in Jesus name.
Mimi na miaka karibuni 30 hapa nilikuwa nakunywa pombe.
Ulikuwa unakunywa pombe miaka 30.
Miaka 30 ndio mpaka leo imenikausha kiasi hichi.
Ndio iliyokuchanga kupausha mpaka hivyo.
Imenikausha mpaka hapa nilipofikia.
Imekukausha pombe.
Ni vibaya sana. Karibuni miaka 30 toka nianze kunywa. Lakini baada ya kukanyaga madhabahu hii ya kutumia mafuta ya upako, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli mpaka sasa hivi niko mzima na miaka 3 sijagusa pombe.
Ndio. Hujagusa pombe miaka 3 sasa.
Miaka 3.
Njoo hapa. Haya ya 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 ya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Justin Msangawale. Mimi nilikuwa na shida sana ya ulevi.
Ulevi.
Nimekunywa pombe zaidi ya miaka 20.
Miaka zaidi ya 20.
Na nilikuwa nashindwa kuacha. Yaani kama sasa hivi wanavyosema kwamba kuloweka moyo. Mimi niona nilikuwa na ugaragaza kabisa.
Ulikuwa?
Na ugaragaza kabisa. Yaani nilikuwa ni kama sijazima naendelea kunywa. Kwa hiyo nilikuwa najikuta tu nimelala ndani, hata nilipofika sielewi.
Yaani unakunywa mpaka uzime.
Mpaka nizime. Kama sijazima na akili zangu mpaka naacha na simu hapo pale nini kwenye bar. Nachukua naendelea kunywa.
Unaacha na simu hapo.
Lakini nilikuja hapa nikachukua maji na mafuta ya upako. Yaani nimepona kirahisi kabisa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Ana. Nilikuwa na mtoto wangu Jumatano alizidiwa, akawa hapumui kabisa.
Aha. Ndio.
Nikapelekwa ICU Mwananyamala, akaikiwa mipira ya oksijeni ya kupumua.
Aha. Ndio.
Nimekaa siku 8 Mwananyamala, mwanangu hapumui.
Aha.
Baada ya mamangu mdogo kuja hapa akaniletea mafuta ya upako, nilivyompaka tumetolewa mipira, tumeruhusiwa.
Amepona. Pigia Yesu makofi.
Amepona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kuambia ndugu zangu waumini kwamba keki kwa kweli ni jambo ambalo napenda kulishuhudia leo.
Keki ya upako
Keki ya upako. Keki ya upako imeleta heshima katika ndoa yangu.
imeleta heshima.
Heshima kubwa sana. Na mpaka hivi sasa zile uniti za umeme hazijaisha mpaka leo.
Aja.
Hazijaisha mpaka leo.
Haya ya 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 ya.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Yaani unit za umeme hazijaisha.
Hazijaisha, zinawaka tu.
Haya ya.
Masaa yote.
Masaa yote.
Masaa yote. Nashukuru sana, ndio maana kila wakati wa ibada, hasa wakati wa keki, sikosi kuhudhuria hapa.
Ndio. Ukosi kuhudhuria hapa.
Jamani, keki ni kiboko.
Njoo hapa, njoo. Keki ya upako. Unit hazijaisha mpaka leo na haziishi. Baba, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Kabla ya keki ya upako ulikuwaje?
Hali ilikuwa sio nzuri. Heshima ya ndoa ilikuwa haipo.
Keki ya upako, heshima yako irudi. Kwenye ndoa heshima yako irudi. Kwenye familia heshima yako irudi. Kwenye uchumi heshima yako irudi. Umeme uwake mpaka kwenye uchumi wako.
Napokea majibu, napokea majibu.
Baba anasema keki ya upako imerudisha heshima. Unit hazikatiki, haziishi. Yaani maana yake hakuna kujaza ruku tena. Pokea baraka, nendo kastawi wewe na familia yako na mkeo. Amen. Hao niliwasimamisha hapa ili uelewe. Huyu amesema miaka 30 alikuwa anakunywa nini? Yule miaka 20. Sasa mpaka alikuwa anaogelea hapo.
And 20 years. He was even swimming.
Leo hii wewe miaka mingapi hujakunywa sasa?
Today,
Miaka 3.
Karibuni miaka 3 sijanywa pombe.
it's over 3 years.
Na wewe hujakunywa miaka mingapi? Mwaka mzima. Saizi.
Kwanza kuna wakati ilikuwa kanisani kwenye ibada, ukianza tu matoleo nasema ehe, huyo nani anapunguza ile double kick hapa. Wakati huo nilikuwa nikija, nilikuwa nakuja na ugoro na uficha kule kwenye ukuta.
Na ugoro
Sasa nikiona kama neno sielewi, nasema ngoja nikachukue kwanza steam kidogo.
kule nje
Kule nje nilikuwa na uficha. Nikiona kama sielewelewi hapa, nenda nachukua kidogo. Lakini nilipoanza kutumia mafuta na maji kwa nguvu sana, ile kiu yote ikakata kabisa. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, hadi fungu la 10 sasa hivi natoa na.
unatoa mpaka fungu la 10 sasa.
Nani mtenda miujiza? Umefurahi?
Nimefurahi sana mtumishi.
Pokea baraka, nuru ikang'aa. Na iwe nuru katika maisha yako. Nenda kafanikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Neema Babuya. 2017 nilipata stroke ya upande. Mwaka 2018 wakanionyesha madhabahu hii.
Ndio.
Nikaja hapa.
Ukiwa na stroke.
Nilikuwa na stroke. Madaktari wakaniambia hivi nitakunywa dawa maisha yangu yote.
Maisha yako yote.
Basi nilipokuja hapa ilikuwa siku ya kongamano la kula keki ya upako. Nikala keki ya upako, nikachukua maji na mafuta.
Ndio.
Nikaendelea kutumia mpaka leo mtume, sijai kunywa hata panado.
Pigia Yesu makofi, njoo hapa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen, amen.
Mimi naitwa Mwajuma Emedi Uponda, natokea Madala Container. Mimi nimeugua HIV miaka 9.
HIV miaka 9.
Nimekuja hapa baada ya kupata homa kubwa sana.
Ndio.
Huku wakati nilikuwa nakula vidonge miaka 9 hiyo.
Aha.
Nilikuwa mimi nimeshakata tamaa maisha yangu. Niligawa karibia vitu vyangu vyote kwa ndugu zangu kwamba mimi tena ni basi.
Ndio.
Ndani ya maisha yangu mimi nina watoto wangu watatu. Mwanaume mmoja wa kike wawili.
Nini kimetokea sasa?
Sasa hivi nashukuru Mungu, kuna jirani yangu alinileta hapa anaitwa Mama Mangi.
Ndio.
Nilipofika hapa nikaenda pale kwenye sehemu anapouzia maji na mafuta.
Aha.
Nilipofika pale niliponunua maji, niliposhika mkono wa kulia, nilipopokea kuweka mkono wa kushoto ukatetemeshwa kama vile kuna umeme ambaye ni yani kitu kimepigwa shoti.
Aha.
Muuza maji akaniambia vipi mama, nikarudisha mkono wa kulia, akaniambia rudisha tena mkono ule ule. Nikashikilia mkono ukatetemeka kama vile nimepigwa shoti.
Ndio.
Baadaye ukanyamaza, yale maji akaniambia kunywa, nilipokunywa, nilipofika hapa nikasema mimi nimepona. Nikaanza kujisikia haja ndogo. Nilipokuwa naenda kwenye haja ndogo akawa natoka njano kabisa.
Ndio.
Tokea hapo nilipofika nyumbani nikaanza kujisikia mwili wangu ni tofauti na nimejisikia vizuri. Nikaenda kupima mara ya kwanza ilionekana sina.
Aha. Hamna HIV.
Mara ya pili sina. Mara ya tatu daktari hospitali kubwa akaniambiaje, kutokana na miaka mingi sana mwana unatakiwa ucheki viungo vyako vya ndani. Kwa sababu nina bima, nikafanya cheki ya mwili mzima. Nikaonekana kila kitu changu ni safi kabisa. Nashukuru Mungu.
Njoo hapa mama. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Hallelujah, hallelujah. Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana, familia yangu nimefurahi sana.
Familia iko wapi?
Familia yangu iko container hapa Dar es Salaam Madala.
Na wameona Mungu amekuponya.
Sana sana, mpaka mume wangu amefurahi kwa sababu nilisimama kabisa kiuchumi. Sasa hivi namshukuru Mungu katika kupata uzima huo. Nimeshanunulia wanangu viwanja vitatu.
Umeshanunua viwanja vitatu.
Nina duka la nguo moja na banda la nguo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus, good claps.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Na wewe pokea pale ulipo in Jesus name.
And you do receive wherever you are in the name of Jesus.
Pokea baraka, pokea nuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tayari amenunulia watoto viwanja, ana duka tayari, biashara zako, nenda ukafanikiwe.
She have already bought the plot. She has a shop.
Amen.
Go and prosper. Give them instructions.
Arise.
And shine.
Kwa jina naitwa Esther Mwikwabe, natokea Shinyanga.
Ndio. Aha.
Namshukuru Mungu kupitia maji na mafuta nimepona figo na kizazi.
Ulikuwa na shida ya figo.
Nilikuwa na shida ya figo na kizazi.
Nini kimetokea sasa?
Nimepona.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Crevina Katunzi, ni mzaliwa wa Kagera ila naishi Dodoma.
Ndio.
Mtume, mimi nakushukuru sana.
Mungu amekutendea nini?
Tatizo langu lilikuwa limeanzia kwenye ndoto. Nililala usiku nikaota mbwa ananiuma kwenye visigino.
Ndio.
Nilivyoamka asubuhi nikakuta uso mzima umejaa maupele mpaka mdomoni na miguu imevimba.
Aha.
Nikawa siwezi kufanya kitu chochote kile.
Ndio.
Ndio nilipopewa habari zako nikaendelea kufuatilia kutumia maji na upako, maji na mafuta na keki.
Ndio.
Kwa sasa hivi namshukuru Mungu nimepona.
Umeshapona.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.